Well, asanteni sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi ama kuweza kuwa pamoja nami. Nina mambo nyeti ambayo imenikera sana na nimeona ni mzuri kuyazungumzia. Na ya kwanza, nilijitoa kuzungumza mambo ya amani, ya kuunganisha watu yetu yote, watu ya Kenya, Nakuru County, Rift Valley na Kenya mzima. Na that's my spirit nilikuwa naendesha kila pahali. Lakini ikiguswa na mtu kutoa hiyo jina ya peace, I must respond very strongly. Na ndio nataka kurespond leo very, very, very strongly. Ile mwelekeo tunaye, hata kama najaribu kuhubiri mambo ya amani, watu wengi wale wako especially kwa Jubilee, sio kwa Jubilee, I'm sorry, kwa UDA, hawa ndio watu wale wako frontline kupiga mambo ya amani. Ninasema hiyo kwa nini? Mliona Hassan, Secretary General wa UDA Mombasa, akisimama mbele ya rais anapiga na kuprofile Kikuyu na kuanza kuwapiga vita, akisema sisi watu wa Mombasa, sisi watu wa Mombasa. Kwani hao watu wengine ni wapi? Kama ni wa Central ni Central, kama ni wa Western ni wa Western, kama ni wa Nyanza ni wa Nyanza. Na hana aibu akisema namna hiyo mbele ya president. Ningetaka kukumbusha president, kuna mizigo utabebeshwa na kutoa itakuwa ngumu, Your Excellency, your President, kwa sababu you are to talk after him. Ungekatana na hiyo maneno, useme wewe unahubiri amani na kuunganisha watu yote, and you are the president of this country. You cannot agree to people who are profile, useme hapana. You did not say about it. Well, mi nashangaa. Your Excellency, unajua isipokuwa niyo watu unakaa wakitukana wa milima, haungekuwa rais. That is the truth. Walikataa hata kusikia mtoto yao wakakusupport. Think twice, there is a problem. Hawa watu wa Mombasa walipigia ODM. Huyo Omar anasema namna hiyo wakati alisimama kama governor, Wakikuyu wa Mombasa walimpigia kura kwa sababu walikuwa nyuma ya President Ruto. Walikupigia kura na tukaenda, kura zikaenda juu zaidi. Sasa wakati mnaanza sasa kuprofile Wakikuyu, and we are talking about one government, one people, one Kenya, where are we going? I can see there's a preparation ya kuprofile watu kwa sababu rais angejibu, lakini ananyamaza. And that's where the problem, I think, even in the civil servant and everywhere, our people are in problem. Let me come on this, and is this not a tribal? Lakini mimi nimezaliwa Banita. I did not make application kuzaliwa Mkikuyu. No. Ningefanya application namna gani nikiwa kwa mfupa ya mama yangu na baba yangu? Ningeweza kuambia mkifika kunizaa munizae, na munizae nikiwa kabila fulani, na munizae nikiwa pahali fulani. It could not have happened. That is God. Hiyo ni Mungu aliumba kila mtu na njia yake. Akaumba Mkikuyu, Mjaluo, Mluya, Mbaluya, Mjikenda, kila mtu. We must accept that God, the way he created us, he knew the reason why. So when alituumba tukae namna hiyo. How do I know whether you are going to win? Na hata nomination nani aliomba? Mimi si mtu ya nomination. I've never been employed by anybody. Nimeandikwa na watu ya Bahati constituency. Nikawaachia Senate. Mkafuata mimi mpaka Bahati. Na I want to ask the president direct. Kwangu umekuja mara tisa, 9 times. You have never given me pesa ya chakula. Nimekuwa nikichinja ng'ombe zangu na kutengenezea watu wanazungumuza mara tisa. Shame on you. Where were you before? Support Uhuru Muigai Kenyatta. What he has said today, I'm with him 100%. And we must come out and talk. Kama unataka kuprovide sisi, tutakuwa provide, tutakaa pamoja. Wacha tukutane mbele. Kwani iko nini? Sasa hata Kindiki wameanza kupiga yeye. Wameanza kupiga Kindiki.
What is the problem? Yaani mtu akifukishwa ng'ambo ile, unaallow watu yako waanze kupiga kabila moja. Surely, watch yourself, my brother. Who are you? Omar kusema kusurrender ati ku apologize is not enough. But I looked at that clip, nikaangalia, nikaona huyu Omar alikuwa human right, ndio alipeleka Uhuru na akapeleka. Tutakupendaje kama unapiga watu na tribal line? Nakuru hii si ya Wakikuyu na Wakalenjin peke yao, ati two tribes. No. Nakuru hii ni ya kabila zote. Tuna Wakisii, tuna Wajaluo, tuna Waluhya, tuna Mijikenda, eh? Tuna Wakamba. We are all of us everywhere in Kenya. Kwa sababu Kikuyus are everywhere. They cannot be the same people waanze kutupa mawe kwa kila kabila. No. Na kama kuna mmoja ama mbili wanapiga hiyo siasa, hiyo ni hawa. Na kama wengine wanapiga siasa pande hii ni hawa. But don't generalize kuweka Wakikuyu pamoja. That one will be wrong. Hata kuweka Waluhya, Wajaluo, no, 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 no. Let's have one country na tukuwe na peace na tuendelee tukua kwa njia moja. Hiyo ni maoni yangu for now. Unless you have something else for the estate kuniuliza, I'm ready. He should be very careful with the statement. Na he should also be careful kwa sababu anapigisha president vibaya sana. If you can see in the social media vile imewaka, it is fire, fire, fire. Kwa sababu si Kikuyu anapiga peke yake, mpaka anapigisha president. Mi nauliza sasa, baada ya hiyo president ataenda Central kuomba kura, atasema nini? What will he say? Na alikuwa amepewa heshima yeye kwa kuongea Central, hakuna mtu alikuwa anamkemea. Unajua, nimeona kitu moja ya muhimu sana. Nimeona, unajua fisi akitaka kukula ya mtoto anasemaga ananuka mbuzi ndio amkule. Sasa Wakikuyu wote tunaambiwa tunanuka mbuzi, ndio sasa tunyanyaswa tukiwa wote. That is the system of hyena. Akitaka kula mtoto ananuka mbuzi, ananyorosha yeye. Wakikuyu tumeambiwa sasa tunanuka Wakikuyu, sasa ndio tunyoroshe pamoja. It will not work.